Bongo Trendy TV.
Duniani, nafikiri ungekuwa katika listi yangu.
Kweli?
Yeah.
Thank you so much jamani, sijawahi kujua. Yeah.
Muziki unaudai bado.
Yaani naudai kupita kiasi, naudai mno, na utanilipa, I believe that.
Lakini tunaonyesha katika familia pia wana muziki.
Yes, kabisa.
Nikikwambia maneno mawili ya kumwambia Lamata hapo, nafikiri ukimwambia haya maneno kokote alipo ata feel like kweli Alice Kella ananipenda.
Kwanza nampenda. Pili, aendelee kufanya kazi kwa bidii. Tatu, aendelee kumtegemea Mungu. Nne, she is the best. Yani asikatishwe tamaa na mtu yoyote. She is the best. Yes.
Nasikia tulizipiga 9, bado moja tu tufunge timu pale uwanjani.
Mungu ni mwema kwa kweli, ametufanyia mambo ya ajabu hatujawahi kutegemea. Yes.
Always God is greater.
Kabisa kabisa.
Sawa, kumekuwa kuna challenge nyingi katika tuzo vile na vile, lakini end of the day mmefanya tuzo nyingi kuzichukua. Yeah, nafikiri mlikuwa bora sehemu gani?
Nahisi kwanza katika userious, teamwork, sisi hapa ni tukiachana na ile kufanya kazi kama wafanyakazi wengine, labda mtu anaenda ofisini na kufanya kazi na kuondoka, sisi ni kama familia. Kwa hiyo tuna invest time yetu kwenye kushikana kwanza, namba moja, kupendana, afu tufanye kazi kwa kusaidiana. Kwa mfano wewe kazi yako ni kuvalisha msanii, si ndio? Mimi kazi yangu maybe ni what? Ni continuity. Sitopenda kuona wewe ukifeli kwamba eti msanii fulani kavaa nguo fulani mbaya, afu mimi nikasema mimi kazi yangu si ni continuity, mwache atajijua mwenyewe, umeelewa? Yaani mimi nikiona wewe umefeli, ile kazi yako inakuwa ya kwangu, kwa sababu ni kikifeli cha kwako na cha kwangu. Kule kwenye TV wanaona Jua Kali series, hawaoni mtu mmoja mmoja, umeelewa? Kwa akifeli huyu ni yote imefeli. Kwa hiyo ndio sehemu pekee tuliyoishinda. Kwanza kushikana, namba mbili kumwamini sana Mungu, tatu kufanya kazi as a team. Yaani sisi chochote tunachokifanya tunafanya kwa umoja, hamna kitu cha mtu fulani eti huyu ni coordinator hapa, sio kitu, wote ni mtu mmoja. Hiyo nahisi ndio sehemu pekee ambayo Lamata amefaulu kutufanya sisi kama familia.
Hongereni tena kwenu kwa mara ya pili.
Thank you so much.
Sawa, kumekuwa kuna mambo mengi ambayo pengine Watanzania wanatamani kukufahamu. Miongoni mwa vitu ambavyo waga napita kwenye page yako, kuna baadhi ya watu waga na crush pengine, wanasema sawa you are beauty, lakini mbona kama tunahama hivi kibongo bongo yale maadili yetu kwenye kupiga picha. Waga sometimes una crush wewe mwenyewe pia. Hivi bongo bado watu wanafuatiliana sana?
Kwanza Bongo kufuatiliana ni kawaida yetu. Kwa mimi hata vinishtui. Namba mbili, wabongo wanajisahau tunavyoishi sasa hivi sio maisha yetu. Maisha yetu sisi yalikuwa ni maybe ya kuvaa vidudu vya kujiziba hapa na hapa. That's African, right? Au ndo Waafrika wa kweli. Hivi sijui nguo kujiziba vimeanza siku hizi ambavyo ndo unaweza ukamwona mtu fulani anafanya hiki. Tuache kuishi maisha yetu. Kwanza mimi siishi maisha ya mtu, naishi maisha yangu. I'm doing what I love. As long as sitaki kumkwaza mtu, yani sijamgusa mtu kwenye mwili wake, kwenye maisha yake, kwenye nini. Me I'm very okay. Kabisa kabisa.
Sawa. Wewe na Romy Johnson mko poa, lakini Romy Johnson ni kaka Diamond na tunafahamu Diamond na aliyekuwa msanii wake zamani Harmonize still hawako sawa hivi sasa. Lakini upo karibu na kakake Diamond. Watu wanauliza hey, pengine tutahama kambi muda wote.
Mimi Romy ni kama brother yangu. Unaona hata kwenye kazi zake kanishirikisha kwenye albamu yake ndio nyimbo.
Umebeba jina la album.
Yes, of course. And Romy, he is very very humble. Kingine mimi hata na Diamond hatujawahi kugombana. Maisha yetu tumewahi kuongea mara nyingi, sina ugomvi naye.
Mpaka sasa mko sana Diamond.
I am very okay. Yani mimi nikikutana naye ananisalimia, nikimkuta namsalimia. Hakuna tatizo lolote kati yetu. Kwa ni watu tu wanabuni vitu, lakini everything is okay.
Kwa wewe na Diamond mko poa kabisa. Pengine watu wanaweza kuhisi kuna tofauti kwa sababu labda wewe ni mpenzi wa Jose wa Mipango na Jose ni mtu wa karibu na Harmonize.
Hamna tatizo lolote. Yani mimi sidhani kama kuna tatizo. Mimi na Diamond hatuna tatizo. Kwa kama mimi na yeye hatuna tatizo, hakuna tatizo. Siwezi kugombana na Diamond kisa kagombana na mtu fulani. Kama mimi na wewe tuko sawa, ukigombana na mtu fulani mimi inanihusu nini? Si ni ugomvi wenu? Kwa mimi niko sawa na Diamond, niko sawa na Harmonize, niko sawa na kila mtu. Yes, of course.
Pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa surprise kuona picha ya Harmonize na Alikiba.
Yes, mimi pia nilikuwa surprised, nisiwe muongo. Yes, sikutegemea nafasi, kujua kama umekutana na sikujua kama kuna siku anaweza kupiga picha pamoja. So never say never, tuwezi kujua hata wale watu ambao wanachochea sana maugomvi ya Diamond si na Harmonize, Diamond na Alikiba, inabidi wakae pembeni kwa sababu kuna siku watakutana, watatutumia picha kama vile tutaumbuka, tutakuwa ha. Umeelewa? Kwa watu wanatakiwa wajifunze kupitia kile kilichotokea kwa Harmonize na Alikiba. Tujifunze kwamba watu wakigombana mnakaa pembeni, wakipatana mnaunga mkono. Ndio hivyo jinsi vitu vina.
Wewe unatamani kuona picha ya Diamond, Alikiba na Harmonize kwa pamoja tena wakiwa wanapiga story?
Of course, yani inabidi ikae hadi kwenye makumbusho ya taifa. Siku ya kabisa.
Kwani unaona inabidi iwe hivyo?
Of course, kwenye mtaje Alice Kella namjua.
Ni shemeji yangu jamani. Ametaja.
Hivi natamani ile couple irudi tena.
Ya K na Hamu kama wanapendana, mimi natamani warudi kama mioyo yao inapendana. Sababu watu wakipendana si wanatakiwa wawe pamoja.
Lakini ulitajwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatia udi katika kapo Inoge.
Hamna, sio nilikuwa natia udi, ni watu ambao walikuwa wanajua wa pembeni. Kwa kama wanapendana warudiane, kama hawapendani kila mtu afanye maisha yake basi. Yes.
Sawa. Stories ziko nyingi kuhusu mahusiano yako muda mwingine. Like ugomvi hapa na pale. Hebu tuambie, how do you feel kuwa na mwanaume ambaye ni meneja wa msanii? Inakuwaje kwaje zile msanii wake yenyewe wa moto kweli kweli?
Mimi kwangu ni kawaida kwa sababu kwanza nilikutana naye akiwa sio meneja. Kwa hiyo hata hamna kitu kinachotofauti. Yaani hakuna tofauti.
Haikutishi? Haikutishi?
Hainishtui. Hainishtui kabisa kabisa. Yeah, niko poa tu. Yaani ni kitu cha kawaida.
Kitu gani ambacho kinakukera kwa tasnia ya muziki hivi sasa?
Kutoa nyimbo ambazo ni Big G. Nikisema Big G unakunywa, unaitafuna, baada ya muda inaisha utamu unatupa. Tunatakiwa tutoe nyimbo ambazo zinaishi vizazi na vizazi. Yaani tufikirie nyimbo za wazee wetu wa zamani. Walikuwa wanatuimbia nyimbo sijui kama Iba, imekuwaje mpenzi. Kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi ukiziimba unazifeel. Kwa tupambane tutoe nyimbo ambazo zitakaa vizazi na vizazi na sisi tuweze kusimulia kizazi chetu kilikuwa na nyimbo kadhaa, tulikuwa tunafanya muziki wa staili hii unaoishi. Sio aje kusikia waseme uchafu gani huu mlikuwa mnafanya. Si unanielewa? Yes, of course.
Kumbuka kuna hizi comments wanasema wasanii ambao tunaamini ni A-list wetu ndio wanaongoza kuimba Bubblegum music. It is true.
Something like that. So what? Nisije nikasema hili ikawa ni kwa wote, ni kwa wachache, lakini wengi saizi muziki wamekuwa wanaufanya kama da.
Bubblegum.
Yani ni Big G kabisa. Yani vinogi. Sio vizuri, yani tunajikosea wenyewe kwa sababu hii ni industry yetu, sisi wenyewe tunataka tufike mbali. Kwa hiyo tunajikosea wenyewe.
Exclusive Bongo Trendy TV.